Nataka niwahakikishie kwamba serikali inaiangalia sekta binafsi kwa mtazamo chanya ya kuwa ni mdau muhimu wa uchumi na maendeleo, tukifahamu kwamba ndio mhimili mkuu wa kujenga uchumi wa nchi. Serikali inaunga mkono jitihada za mabadiliko ya sekta binafsi kwa kuona inaimarika, inaungana na inakuwa na nguvu kubwa zaidi katika kusaidia na kuishauri serikali ipasavyo. Namalizia hotuba yangu kwa kutoa wito kwa wafanyabiashara nyote kufanya biashara zenu kwa misingi ya haki na uadilifu kwa kuzingatia sheria. Tulipe kodi kama inavyostahiki, tukiamini kwamba kodi hizi ndizo zinazosaidia katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kijamii ikiwemo ujenzi wa barabara, hospitali, huduma za maji safi na salama, ujenzi wa skuli na ununuzi wa vifaa vya elimu, pamoja na utekelezaji wa miradi mingine mbalimbali yenye tija kwa maendeleo ya nchi yetu na wananchi wake. Kipindi cha hivi karibuni nimearifiwa kwamba jumuiya yenu imeanzisha uhusiano na Chambers of Commerce za nchi mbalimbali duniani zikiwemo Umoja wa Falme za Kiarabu, India, Oman, Marekani, Ufaransa na kwengineko duniani. Na kupongezeni sana kwa hatua hiyo nzuri, lakini ni lazima tuhakikishe uhusiano huo hauishii katika kusaini mikataba peke yake, ila ni kwa kuifanyia kazi mikataba mliosaini. Ni lazima jumuiya yenu ijiwekee mpango mkakati wa kuweza kunufaika na ushirikiano huo, hasa kwa kujifunza uzoefu wa wenzetu katika utekelezaji wa majukumu yao katika nchi zao. Pamoja na hayo, ni vyema jumuiya hii ikaimarisha huduma zake kwa wanachama wake, ikahamasisha ulipaji wa kodi kwa mujibu wa sheria na ikasaidia katika kurasimisha biashara zisizokuwa rasmi hapa Zanzibar. Imani ya serikali ni kuwa jumuiya hii ya kitaifa ya wafanyabiashara hapa nchini ni kioo cha sekta binafsi ya Zanzibar. Aidha, wanachama wa taasisi hii ni mabalozi wazuri wa kuwakaribisha na kuwapa matumaini mema wawekezaji kutoka nje ya nchi. Katika mwelekeo huo, ni lazima serikali na sekta binafsi zifanye kazi kwa pamoja kwa ushirikiano mkubwa. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, katika kuzungumzia hili la kufanya kazi kwa pamoja, nimefurahishwa na kauli mbiu ya mkutano huu isemayo kujenga mustakabali endelevu kwa pamoja, matumizi ya kidijitali kama ufunguo wa maendeleo ya uchumi wa bluu.
Kama ambavyo mwenyekiti ameeleza, maelekezo yako tumeshaanza kuyafanyia kazi, tumeshafanya tafiti za nchi gani. Tumeona nchi kama Korea Kusini wanao mfumo, wanao sheria inayoanzisha Chamber of Commerce, wenzetu wa Omani wanayo na mataifa mengine, na tunawashukuru Chamber wametuletea wasilisho lao pia la kiutafiti na tumeanza kufanyia kazi. Ni kuahidi Mheshimiwa Rais kwamba kabla hujamaliza awamu yako hii ya uongozi ya miaka hii ya mitano, basi tayari tutakuwa na sheria hii ya Chamber of Commerce ikianzisha kama Apex Board. Mheshimiwa, ushirikiano wa jumuiya hii na serikali umeanza muda mrefu sana na umeanza katika maeneo mengi. Serikali imekuwa na commitment kwa Chamber ambayo commitment hiyo imekuwa consistency, imedumu kwa muda mrefu, na Chamber nao wamekuwa wakijicommit pia kwa serikali na kwa ushirikiano mkubwa, na mengi tumeweza kuyatekeleza kwa muda mrefu.
Chini ya uongozi wako mahiri, serikali hii unayoiongoza imekuwa ikionyesha dhamira zake za dhati kwa sekta binafsi na kuitambua kama ni injini muhimu ya ukuaji wa kiuchumi. Tunapongeza juhudi zako katika kuhamasisha uwekezaji wa ndani na wa nje na kwa imani yako isiyoyumba katika uchumi unaoendeshwa na sekta binafsi.
TBZ